Ya ana mutene therwe guku murauga atia? Varia murauga atia? Tutigwitikirwo burwa kwirwa thirikari eh? Nundu wa mathaa timbaria muno tondu nwanguka ringi na Karish no ningwenda kuweza itumi iria igiri tu tutangira kwirwo uhoro wa thirikari. Ndugu yangu Stephen Kalonzo Musyoka ni wamwira ati rais na ni mwegwire anamwe ni mwegwire uguo anasema vijana wapigwe risasi wapi? Wiki jana, wiki hii iliyopita, ameenda pale nchi ya Qatar, anaulizwa hii mambo ya vijana kupigwa risasi na wengine kushikwa, wewe una regret hivi kusema hiyo maneno? Akasema hapana, I don't regret a bit. Alafu akasema hii mambo ya kusema kuna vijana wameshikwa, ati ni urongo, ni porojo, ndio William Ruto amesema. Alafu mlikuwa mnajua ninaongea juu ya nani? Huyo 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 Kipchirchir. Akasema ati hayo mambo ya kusema kuna vijana wametekwa nyara ni porojo, ndio amesema wiki jana. Miezi 3 iliyopita aliulizwa na mwanahabari mmoja, msichana mzungu pale Nairobi, akiwa na rais wa kutoka nchi ya Finland. Na siku hiyo akaulizwa wale vijana walitekwa nyara juu ya mambo yake namna gani? Akasema wale wote ambao tulikuwa tumeteka nyara tumewarudishia kwa wazazi wao. Hii ni mtu kichwa iko mzuri kweli? 3 months ago ulisema vijana wamerudisha kwa wazazi wao. Wiki jana umesema hiyo ilikuwa porojo, hakuna mtu alikuwa ameshikwa. Na utuambie ati hapo iko serikali inaongozwa na mtu. Wakati wanasema fish rots from the head. Hii serikali ya William Ruto, Kasongo, Arabu Kithinji, mwizi wa mashamba, mwizi ya mali ya umma. Hii ni serikali imeoza kutoka juu kwa sababu yeye ndiye anaongoza. Ndio tunasema tusiambiwe ati kuna candidate wa serikali, ati tusipige, ati tusitoke kwa serikali. Tunataka kutoka huko haraka sana. Ni vile 2027 niko mbali. Tungetaka tutoke huko na tumtoe yeye mwenyewe. Na tukishamtoa, ile mali yote amepora ya wananchi pia tumkamate, tulepeleke yeye kotini, hiyo mali tuchukue, alafu yeye maisha hiyo ingine yake aende jela. Hiyo ndio tunatakiwa tufanye, kwa sababu nchi hii ya Kenya hatuwezi tena kuwa mtu akichaguliwa katika nyadhifa za uongozi unafikiria ni biashara umefunguliwa, unaenda kupora mali ya umma. Ndio sababu mahospitali zetu hazina madawa, ndio sababu mashule zimeanguka. Unasikia kitu inaitwa capitation grant, ile inapelekwa shuleni hakuna, mpaka shule imefungwa. Alafu tuambiwe ati tunataka tu tuwe tukie basari. Alafu Ruku aliacha kuwa mbunge mwezi wa 4 mwaka huu, wakati anashinda huko kwa mashule akirukaruka na ndege akiita wazazi, kufanyisha wazazi aibu. Mzazi unawekwa pale na mtoto yako, Ati mnaimbia yeye ati analeta basari, Wewe ni waziri, wewe si mbunge. Hiyo pesa unapeana ujue lazima tutakuwatafuta Karish akiingia kwa kiti. Na tunataka kutoa hiyo aibu. Basari waje ipelekwe kwa shule. Mambo ya kushinda umebeba mzazi na mtoto yake pale mchana mzima. Huyo mtoto anajua kuna wengine wanasoma na yeye huku wako na mama yake, wazazi wake, ati wanangojea basari. Unataka kuharibu huyo mtoto akili, unamsumbua kwa sababu huyo mtoto atakuwa akijua wazazi wake hawajiwezi.
Ndio sababu tunasema tabia hiyo lazima ikome. Karish anajua kupeana basari inapelekwa kwa shule, sio kuanza ati kila mzazi ashinda akifuatana na watoto wake na watoto wake. Unafanya unaharibu akili ya huyo mtoto, atakuwa mwana ucio agakura akeciragia muciari wake ndevotaga kana ni atia kana tiguo angorwo nukwenda kubaca na basari itwarwe cukuru tiga kwenda gwikira muciari na mwana aibu iyo niguo turauga na kuo tutikerwo ati tutikaume thirikari ri hii serikali lazima tung'oe, na ndio sababu tumeamua hii serikali ikuwe one. Harambee! Harambee! Sasa si mambo ya Kasongo tu hiyo tumalizeni na hii Karida aka si kwanza ndio kana kameraruka Karida kameraruka. Mimi tumeshikana na ndugu yangu Lenny Kivuti, tukashikana tukasema sisi tunataka Mbeere iwe kitu kimoja, na ni mweshe Lenny nuturite avunjitie akauga twendane ae twendane andu matuna maraie twendanire nĩ gĩa kũu nĩ gĩa kũu. Harambee!
One term.
Asante sana ndugu zangu.